Mtazamaji, tunaendelea na mazungumzo yetu tukizungumzia sheria ya ukusanyaji wa data kidijitali na athari zake na uhalifu na kadhalika. Hivi sasa sheria ikiwa ni kwamba kabla ya mtu kununua SIM card ama kadi ya simu lazima aweke alama za vidole ama ziweze kuchukuliwa. Tunaangazia mengi zaidi, lakini kwa hivi sasa tunaye pia mtazamaji mwingine anaitwa Gloria. Gloria, karibu sana katika studio zetu. Naye Daktari Laibuta na vile vile Bwana Musamali wanatusaidia katika kuchambua masuala mengi. Tuarifu swali lako linahusiana na nini? Naam, Gloria anaonekana ametoweka. Bila shaka ikiwa tunazungumzia uhalifu, kuna jambo lingine ambalo linaweza likatokea kwamba mzazi amenunua simu iko katika jina lake, SIM card, halafu baadaye mtoto wake anakuwa anamwachia pamoja na simu, anakuwa anaitumia kwa kazi zake na kadhalika. Itokee kwamba ni mhalifu yule mtoto, kama tumevyoshuhudia masuala ya kiuhalifu katika miji ya Nakuru na kadhalika. Tatizo linakwenda kwa nani? Linakwenda kwa mzazi ama namna gani? Halafu pili, kuna hawa ambao hupenda kunyakua simu za watu kwenye matatu, wapita njia na watu wako ndani ya matatu, unakuta mhalifu anakuibia simu, halafu anakwenda anatekeleza masuala ya kiuhalifu kwa kutumia simu ile. Tueleze athari zinamwendea nani moja kwa moja?
Katika yule mzazi na mtoto wake, ile SIM card imeweza kusajiliwa kwa jina la mzazi. Lililo muhimu ni kwamba ukiangalia kuna hizi kampuni za mawasiliano kama kwa mfano kwa kutumia ile mobile money, kuna mikakati imewekwa kwamba mzazi anaweza kutrack, kuangalia kwamba mtoto wake anatumia M-Pesa kwa njia gani. Pili, simu zenyewe kama ni Apple ama Android ziko na ile inaitwa kuna option kwamba mzazi anaweza track kuangalia mtoto wangu anatumia hii simu kwa njia gani. Lakini kama vile nilivyosema, si 100%. Kwa sababu labda yule mtoto anaweza kuja na atoe ile option ya parental guidance ama parental tracking. Kwa hivyo hizo ni mikakati mbili ambayo mtu mzazi anaweza tumia kuhakikisha kwamba anajua hii simu inatumika wapi, anaenda katika akienda online anatumia app gani na mambo kama hayo. Alafu kuna kile ambacho mwenzangu alisema kwamba kama kwa mfano mtu ambapo simu yako imeweza kuibiwa, kama tuseme kwamba ulikuwa unatembea mtu akakuja akaichukua, jambo lililo muhimu ni kwenda kufanya ripoti kwa polisi kama jambo la kwanza, na pia kupigia zile kampuni za mawasiliano na kueleza kwamba simu yangu imepotea ama imeibiwa na nimeweza kupiga ripoti kwa polisi na ndio hii OB number, hii ndio hii police report. Kwa sababu usipo ripoti kwa muda fulani, na kama vile alisema kwamba simu hiyo ama sim card ile iweze kutumika kwa uhalifu, itabidi ujieleze kwa nini kama simu yako iliibiwa wiki iliyopita ama sim card yako imeibiwa wiki iliyopita na sasa ni wiki mbili tatu na hujaripoti, imetumika katika uhalifu, jambo ni lipi pale?
Hujaripoti.
Na pia simu zile ukiangalia kama simu kama ni Android ama Apple, iko na ile phone tracking, device tracking. Kwa hiyo lazima pia utumie ile software ambayo iko katika simu kwamba ikiweza kupotea uweze kutumia ile tracking kujua kwamba simu yangu imeibiwa lakini iko mahali, iko town, iko Mombasa ama iko wapi.
No. Sasa lakini kuna tatizo lingine, kwa sababu kama mfano ambao alitupatia Dickson ni kwamba kuna watu ambao wanakwenda paka nyumbani ambao nafikiri kisheria haikubaliki, kwa sababu sheria inaeleza kwamba ikiwa unanunua SIM card lazima inunuliwe katika duka ambalo limesajiliwa, lina leseni na kadhalika za kampuni ambazo zinauza SIM card. Lakini itokee kwamba ununue SIM card kama ile alafu ije ifanyiwe ipotee ama ije iibiwe na mtu ambaye anakwenda kufanya uhalifu. Unaona kwamba kuna baadhi ya watu hawatakwenda kuripoti kwa sababu kwanza kununua kwake ile SIM card hakuinunua kwa njia halali, ijapokuwa hajafanya uhalifu nao, ni yule ambaye alikuja baadaye akamuibia simu ndio amekwenda kufanya uhalifu. Sasa utakuta yule ambaye alikuwa ameinunua ile SIM card hata kama hakuinunua dukani ama kwa njia halali, utakuta kwamba hana uwezo wa kwenda kupiga ripoti kwa sababu maswali yatakuwa mengi kule.
Kwa kweli Nimrod, nafikiri jambo ambalo lafaa tulizungumzia kwa zaidi hapa ni hamasisho kwa umma. Manake hasa vijijini, mambo mengi ambayo yanafanyika hivi sasa yanafanyika kule vijijini. Na Hizi mbinu ambazo tunazitumia hivi sasa ambazo tunasema za biometric kuweza kukabiliana na uhalifu, watu wengi kule vijijini hawazielewi zile mbinu.
Kidogo nikukatize Bwana Musamali ili tusimpoteze. Nasikia tuko naye Ferdinand kutoka Embu. Ferdinand, karibu katika kipindi chetu cha Ukumbi. Pengine sijui swali lako linamwendea nani?
Sasa nilikuwa daktari.
Naam.
Sasa hiyo namba niliona niliangalia nikaona kwa TV.
Kwa TV.
Alafu niko na tatizo kidogo.
Naam, naam. Lakini tunakusikia, endelea kama una swali.
Sasa nilikuwa naulizaje?
Naam.
Naweza saidika namna gani juu niko na allergy iko juu sana.
Uko na nini?
Allergy.
Allergy.
Yeah.
Aha. Samahani Ferdinand, wajua kipindi chetu leo hatuzungumzii masuala ya afya. Tuko naye daktari lakini ni mtaalamu wa masuala ya kidijitali. Sasa tunazungumzia masuala ya hatari na uhalifu kupitia mitandao na vile vile masuala ya kukusanya data. Sasa kama ni swala linalohusiana na masuala ya uhalifu kupitia simu, pengine ni swali ambalo anaweza kukusaidia. Naam, tuye radhi Ferdinand kidogo ameichukulia ndivyo sivyo taaluma ya daktari Laibuta hapa. Lakini haya anatoa daktari hapa leo anatoa matibabu kuhusiana na masuala ya kidijitali na jinsi ya kuziba mapengo ambayo yako mengi tu katika masuala ya uhalifu. Pole, nilikuwa nimekukatiza Bwana Musamali.
Nilikuwa nikisema kwamba ni mambo ambayo yanaendelea hivi sasa, uhalifu ibuka tunaona unafanyika katika vijiji, na kwa hivyo ni vema wananchi wahamasishwe. Manake wengi hata hili swala la kusema biometrics zitumike wanalipinga, manake wameelezwa kwamba labda serikali inatumia mbinu ya kuweza kutafuta ile data ya wananchi. Wengine wanasema ya kwamba hii inatumika, inataka kutumika mwaka 2027 kuiba kura. Kwa hivyo ile hamasisho haipo. Na pia nikijaribu kujibu swali ambalo umeuliza hapo awali ya kwamba mimi nimechukua kitambulisho changu, nimeregister SIM card na kisha nimempa mtoto wangu. Ingawa uhalifu utafanyika, basi maafisa wa polisi hawatanikamata moja kwa moja, manake ni lazima wafanye upelelezi. Na katika ule upelelezi mimi pia nitapewa fursa ya kuweza kujieleza na kisha wapate ya kwamba labda mimi kama mzazi, mtoto alikuwa hajafika ule umri wa kuweza kuruhusiwa, hana kitambulisho, hawezi jiandikisha, hawezi chukua SIM card yake moja kwa moja.
Bila shaka.
Lakini ni vyema pia kama wazazi, ikiwa hiyo ni mbinu ambayo umeitumia, wakati mtoto atafika umri wa kuweza kupata kitambulisho, basi ile laini chukua hatua za haraka kuibadilisha ili iwe moja kwa moja kwa jina la yule mtoto. Manake kuiwacha iendelee kuwa hivyo, kuna athari zake ambazo umesema ya kwamba inaweza tumika katika kwa uhalifu, na kisha wewe ujipate tabani na asasi za kiusalama. Kwa hivyo hili ni jambo ambalo kwa kweli litazuia ama litapunguza uhalifu, lakini ni lazima kuwe na hamasisho kwa umma. Maanake hivi sasa tunalisikia tu mijini watu wanaliongelea, lakini ukienda kule vijijini hawana habari ya kwamba kuna hatua kama hii inataka kuchukuliwa na serikali na ni kwa minajili gani ambayo serikali imeamua kuchukua hatua hii.
Tunaweza kusema mengi kuhusiana na njia za kuzuia uhalifu na kadhalika, lakini turejee pale ambapo ulikuwa umezungumzia Bwana Laibuta kwamba saa nyingine wahalifu wanamlenga mtu kulingana na habari ambazo anazitoa mara kwa mara, hasa katika mitandao ya kijamii, kwamba inakuwa rahisi mtu kukulenga. Moja, aidha unajionyesha kwamba kupitia njia za mapato una mapato kiasi fulani, kwamba kupitia njia za sehemu unazokwenda aidha burudani ama kutembea, inakuwa rahisi mtu kujua wewe ni mtu wa aina gani, unataka kujionyesha kiwango gani. Sijui una yapi ya kusema kuhusiana na hayo, hasa inapokuja katika masuala ya kukinga kidijitali data ama vitu ambavyo unavitoa katika mitandao ya kijamii, na mara nyingi inafanyika kwa kuwa unatumia simu kwa sababu ni rahisi, ni wepesi. Mtu leo anapiga safari kutoka hapa kuelekea Mombasa na kwenda na SGR. Kila mtu angalau anayemjua na asiyemjua atajua yuko kwenye safari, yuko kwenye bogi fulani anaelekea Mombasa.
Ile swali ngumu kwa sababu iko watu wanataka kujionyesha kwa wakati wote. Wanataka kuonyesha kwamba mimi leo natumia SGR, kesho nimetumia ndege, mimi naishi maeneo fulani, ama ukitaka kuenda pale kijijini, nimesema naenda kijijini, hata nimepiga picha gari langu, nimeonyesha number plate, nikifika pale kijijini napiga wenzangu pale kijijini napiga picha, ama nimeenda kazi kwa mfano.
Ndege au hata saa nyingine kupiga picha, hata saa nyingine na familia na watoto wako na kadhalika.
Kwa kweli sasa
Kuna wengine hawaoni kwamba huwa na athari yake. Kupiga si tatizo, Huo unaihifadhi kwenye simu sawa, lakini ikiwa ni ya kuizungusha mitandaoni, si nafikiri naam,
Ndio. Pale ndio shida ipo. Kwa sababu kama vile alisema kwamba kuna ile open source intelligence. Mimi nikiweka jina langu ama uweke jina lako kutumia kwa mtandao, kuna mambo mengi tunaweza jua, hata sio lazima utumie, tumia tu Google. Andike jina lako Nimrod Taabu, uone ni data gani unapata kukuhusu.
napata pale, naam,
Na kwa hivyo kama uko na mimi na wewe tuko na yale mazoea mahali unapoishi, tunajua namba ya mlango wako ama geti yako. Tunajua watoto wako wanaenda shule ipi. Watu saa zingine wakati ni siku yako wanasherehekea siku ya kuzaliwa, ama wanasherehekea ile anniversary ya ndoa wanaweka pale. Kwa hivyo kuna watu tu wanaangalia na wanachukua ile data, ule ujumbe, na saa zingine wanaweza itumia kwa njia isiyo halali. Ndio kwa maana tunaambiwa lazima tuwe kwa makini ni mambo gani ambayo tunaweka kwenye mtandao, hasa data ambayo inahusisha watoto. Kwa sababu unajua watoto wewe ndio unawaamulia. Na unaamulia kwamba umeonyesha shule wanakoenda, unaonyesha umri wao, mahali wanakoishi, kama wanacheza mpira ama wanaenda kuogelea, na hilo linakuwa tatizo kwa sababu inatengeneza historia. Kunakuwa na ile inaita digital footprint. Yule mtoto hajafika miaka 18 lakini tayari kuna digital footprint kumhusu.
kumhusu.
Kwa hivyo kama kuna mtu mhalifu anataka kutumia ile data inakuwa shida. Saa zingine wanawake kwa mfano, kama kuna mtu anataka kumfuatilia kwa kimapenzi na mtu anamwambia hapana, mimi sitaki mambo yako. Na yule mtu kile anafanya nini? Anaenda kwa mtandao, anataka kujua huyu mtu ambao mimi nataka mapenzi na yeye anaishi wapi, anafanya kazi wapi, gari lake ni nambari gani, ameenda amesafiri kwenda wapi. Naona saa zingine iko watu ambao wamepoteza maisha yao kwa sababu ile data inaweza, mhalifu anaenda anachuja, anachukua na anajua uko wapi wewe mwenyewe. Ama kwa mfano wanaweza tumia kwa, kuna mtu ambaye aliweka tikiti yake ya ndege kwenye mtandao na mtu akapigia ndege akasema hapana, hiyo tikiti mnafahamu, si safiri tena. Sasa akirudi anaambiwa bana, hauna tume cancel, ambao sio kweli.
Tume cancel.
Kwa hivyo lazima tuwe makini, lakini saa zingine inakuwa shida kwa sababu kama wale ambao tunaita social, wale wanafanya kazi kwenye mtandao, social media, wanataka kuonyesha watu maisha yao, kwa sababu wakionyeshana maisha yao pale ndio wanaweza kupata mapato. Lakini shida inakuwa kwamba wale wadanganyifu, wale wahalifu, kwa sababu kuna wale ambao tunaita influencer ama social media content creators, wanaweza kusema kwamba kwa sababu kile ambapo wameweza kupost kwenye mtandao, wanapata gari lao limeibiwa ama gari limevunjwa, ama wanapata nyumba yao kuna mtu alivunja nyumba yao na akaiba, kwa sababu watu wanajua huyu ako na vitu fulani fulani katika nyumba yake.
Naam. Hapo kwa influencers tutazungumza zaidi, kwa sababu kuna wale najua wanafanya kama biashara, lakini pengine kuna wengine huoni kwamba pengine wanapitiliza mpaka inafika mahali ambapo vitu vya kibinafsi havihusiani na biashara ambayo pengine analenga kuuza ama kitu kama hicho, lakini anajikuta anaitumia.
Ndio.
Sasa nitaka tuzungumzie athari hiyo. Hem, tumsikilize Obuya kabla sijamuuliza swali Bwana Musamali. Obuya, karibu. Obuya anapiga simu kutoka Kiambu. Swali lako lipi Bwana Obuya?
Swali langu,
Naam.
hao watu tuseme kama ni Safaricom.
Naam.
Mara mingi kama kuna wakati mimi niliwekwa kwa siasa,
Naam.
lakini nashindwa sina deni ya hiyo ya M-Shwari na nilishamaliza, lakini kutoa hiyo deni kwa M-Shwari nilishindwa.
Naam. Naam. Sasa hiyo nafikiri itabidi uende kwenye kampuni yenyewe, nafikiri kwenye maejenti ambao wamesajiliwa wana maduka yao kuweza kupata mbivu na mbichi, kwa nini huwezi kufanikiwa katika mtandao huo, sio Bwana Musamali?
Jambo ambalo anafaa kufahamu Bwana Obuya ni labda kulikuwa kuna ile SIM swap na ile kadi yake ikatumika kukopa mkopo na ikachukua Fuliza na hali kadhalika katika hizi apps zingine ambazo zinapeana mikopo katika simu.
Naam. Sim swap.
Na ndio maanake tulisema kwamba hapo awali jambo kama hili ukiligundua moja kwa moja piga ripoti kwa polisi ili polisi waanze kufungua uchunguzi, wajue ni nani ambaye alitumia laini yako kuweza kuchukua pesa na ni wapi ili jambo lilifanyika. Lakini ukinyamazia tu uzungumze na wale Safaricom moja kwa moja, wao wanaamini ya kwamba manake hujawapigia ripoti, ile kadi bado wewe ndio unaimiliki. Kwa hivyo watakufuata wewe, ila hali kuna kosa la jinai ambalo lilifanyika mahali na ripoti haipo katika asasi za kiusalama ili uchunguzi uweze kufunguliwa.
Imetokea mara kadhaa kwamba unapata ujumbe kwenye simu, mtu akikwambia kwamba ametuma na ameweka data kama ile ambayo inatokea kwenye M-Pesa ama Airtel Money, ikiwa na kutumia ujumbe kwamba umepokea kiwango fulani cha hela.
Sasa wewe ukiangalia masalio yako unaona kwamba masalio yako ni yale yale, lakini mtu amekwambia nimekutumia hela fulani nirudishie tafadhali. Mara nyingi nimesikia kuna watu ambao hata wakipiga ripoti hatua mara nyingi hazichukuliwi. Inakuwaje namna hiyo?
Nafikiri ulemavu uko katika asasi za kiusalama. Manake ripoti ikishapigwa moja kwa moja, hili ni suala ambalo lafaa lichukuliwe na maafisa wa polisi, wafanye upelelezi, wajue haswa ni nani ambaye alitekeleza uhalifu ule, waweze kumkamata na kumfungulia mashtaka. Lakini unapata kwamba wananchi hivi sasa wanalalamika ya kwamba ripoti ndio wanazipiga katika vituo vya polisi, lakini uchunguzi haufanywi ama uchunguzi unafanywa kwa pole pole sana, inabidi wewe ufuatilie. Kwa hivyo ni vema asasi za kiusalama zichukulie haya makosa kwamba ni makosa ya jinai kama yale mengine yoyote, na waweze kufungua mashtaka na kuwe pia na himizo kutoka katika kampuni za mawasiliano kuweza kuwasaidia polisi kufanya upelelezi pia wa kindani na kujua hasa ni nani ambaye walihusika ili aweze kukamatwa na kufunguliwa mashtaka. Lakini ikiwa utapiga ripoti alafu polisi pia wanyamaze vile vile, hili ni jambo ambalo linalemaza vita dhidi ya uhalifu ambao tunaona unaendelea kufanyika katika mitandao ya kijamii na hali kadhalika katika simu zetu za mkono, na kidogo linawapa wananchi wasiwasi, manake hawana ile hakikisho, na ndio unaona unaibiwa simu kisha unasema nikienda nipige ripoti kwa polisi inachukua muda na labda pia pale nitaitishwa hongo.
inachukua muda,
Kwa hivyo unasema potelea mbali, ili hali pia unahatarisha maisha yako, manake ile simu inaweza kutumika pengine na ikutie tabani wewe mwenyewe.
Bila shaka. Nafikiri kabla ya kwenda mapumzikoni tusikize kauli kutoka kwa baadhi ya wananchi kutoka sehemu kama vile Samburu, halafu tutaelekea kaunti nyingine, halafu tuende mapumzikoni kidogo kisha turejee na mazungumzo zaidi.
Asante sana Nimrod Taabu, nakuja moja kwa moja toka gatuzi la Samburu kuzungumzia swala hili, kuliweka kwenye mizani la sheria ya kuchukua data kidijitali ambayo itawataka Wakenya ama itawahitaji Wakenya kuchukuliwa alama za vidole ili kusajili kadi ya simu. Tunao wakazi wa hapa kuzungumzia swala hili, linahatarisha vipi ama lina faida ipi kwa Wakenya hususan katika kulinda data kidijitali, itazuia utovu wote ule wa kinidhamu ama namna gani? Tunasema nao. Hivi sheria hii itakuwa inamhitaji Mkenya yote kusajili kadi yake ya simu, atakuwa anachukuliwa alama ya vidole. Hii inaashiria nini na ina hatari gani?
Nafikiri kwa maoni yangu, nafikiri serikali kama inahitaji data yangu tayari iko nayo, kwa sababu hakuna mwananchi ambaye ako na kitambulisho na hajachukuliwa vidole. Saizi ukienda kwa mabank mingi, especially SACCOS na zile zingine huduma za serikali yote, unahitaji tu kuwekelea kidole na data yako inatokea. So sielewi kwa nini tena turudishwe nyuma tuanze kuambia watu wa SIM card tena waanze kuweka vidole. Tayari serikali iko na data yetu. Hata wakati nimeregister SIM card tayari majina tu na ID number imetoa data yangu. So sielewi kwa nini sasa.
Kulingana nawe, imarishi usalama wote ule?
Sioni, kwa sababu tayari serikali iko na data yangu. Labda kuna jambo fiche ambalo tunataka kujua ni kwa nini. Why now?
So waanze kwanza wachunguze hiyo kwanza njia ya kuweza kurudisha pesa. Maana watu wengi wanakoniwa kwa simu. Unaweza sikia mtu amekupigia simu, fanya hivi, au umetuma pesa wrong number, huyo amekatalia pesa. Mtafute mbinu kwanza ya kuweza kuwarejeshea watu pesa. So sipingi, ninaunga mkono, maana inaweza kuwa imepunguza uwizi. Lakini kwa wale watoto wetu wadogo wenye tunawapea SIM card itakuwa vigumu juu itakuwa ni hata kwa nakata SIM card before 18 years. So itakuwa ni ngumu maana hawana ID yao.
Baadhi wameibua hofu na kuhusisha hali hii na uchaguzi wa mwaka kesho.
Wengine wanasema ni labda uchaguzi ya mwaka kesho, lakini hatujajua maana hatujui serikali vile wanapanga. Lakini nikiona vile serikali inapanga, labda inapanga mazuri kuhusu kwetu. Maana wale watakuwa wanatoka nje, kama utakuwa kwa system ya Safaricom, wewe si mwana Mkenya.
Naam, Nimrod Taabu, ndizo kauli zilizoibuliwa na wakazi wa hapa kuzungumzia kuhusiana na swala hilo tata la kuchukua alama ya vidole kabla ya kusajiliwa kwa kadi ya simu. Basi tutakuwa tunasubiri kuona utekelezaji wake utakuwa unachukua mkondo upi. Kwa sasa niruhusu nitie kikomo.
Kwa majina mimi naitwa Kilian Bet. Kwa maoni yangu katika hii maneno ya biometric, ya kuchukua biometric for registration, kwa maoni yangu mimi naona ni kama inaenda against the law. Kwa maana hiyo biometric inaweza chukuliwa Na kisha baadaye itumike kwa njia isiyo halali. For example, kulikuwa na wale walikuwa wanachukua macho, so hatuwezi kama hatujui watasima hiyo macho lini, hatujui wanaenda kufanyia nini. So kwa maoni yangu mimi nakataa kama data imechukuliwa, wasichukue biometric. ID peke yake itumike kama verification, tujue kwamba wewe ni SIM card holder for example. So kwa maoni yangu mimi nakataa, ninaipinga sana.
Kwa majina mi naitwa Duncan Ngetich. Kulingana na mimi na support wakati wa kuchukua data na support watumie biometric juu it's the safest way ukicompare hata na ID, juu mtu anaweza chukua ID yako aenda register maybe SIM card or atumie venye anataka, but biometric is very specific, ni yako mwenyewe. So mi naisupport ya kwamba watumie biometric because it's the safest way.